Je, unamjua na kumfahamu mfalme wangu? Biblia inasema mfalme wangu ni mfalme wa Wayahudi, ni mfalme wa Israeli, ni mfalme wa haki, ni mfalme wa mbinguni, ni mfalme wa utukufu, ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Hey! Huyu ni mfalme wangu, sijui kama unamfahamu vizuri. Mfalme wangu ni mfalme aliye huru. Hakuna kipimo kinachoweza kupima na kueleza upendo wake usio na mwisho. Yeye ni mvumilivu, shujaa. Yeye ni mkuu kuliko wote. Yeye ni shujaa na ni hodari wa kuvumilia. Yeye peke yake ndiye mwenye maadili mema. Yeye ndiyo kiongozi mkuu wa maadili na yeye ni wa milele. Oh, unamjua mfalme wangu? Yeye ni mwenye nguvu. Yeye amejaa neema nyingi. Yeye ni mwenye rehema. Ae! Sidhani kama unamjua vizuri. Yeye ni mtaalamu na ni mgunduzi mkuu duniani. Yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwokozi wa wenye dhambi. Yeye ndiyo chanzo na kituo cha ustaarabu na ni amani ya kudumu. Yeye hapimiki, yeye hachunguziki. Yeye ni msomi na ni mwanasanaa wa kwanza. Yeye ndiye mwanafalsafa mkuu na yeye ndiye chanzo cha mafundisho ya msingi na ya kweli. Yeye ndiye aliyekizi vigezo vya kuwa mkombozi wa wenye dhambi. Yeah! Sidhani kama unamjua vizuri. Anatia moyo na anaokoa, anatia nguvu na kutawala. Yeye anawapa nguvu walio dhaifu. Yeye ni msaada wakati wa majaribu na mapito. Anatunza na analinda, anaponya wagonjwa na anatakasa wenye ukoma, anawasamehe wenye dhambi, anawaachilia waliofungwa, anawafungua waliofungwa, anawatetea wanyonge, anawabariki vijana, anaokoa wakosaji, anawasaidia waliokosa, anawasaidia wapole, anawasafisha waliochafuka. Hey! Ninashangaa kama unamjua vizuri. Sidhani kama unamfahamu vizuri mfalme wangu. Yeye ni ufunguo wa maarifa, yeye ni kisima na amani, yeye ni mlango wa ukombozi, yeye ni njia ya amani. Sidhani kama unamjua vizuri mfalme wangu. Yeye ni barabara na ni njia ya haki, yeye ni njia ya juu ya utakatifu, yeye ni geti imara la utukufu. Ahe! Haleluya! Je, unamjua mfalme wangu? Oh, huyu ndiye mfalme wangu. Sidhani kama unamjua vizuri. Uzima wake ni wa milele, uzuri wake hauna kipimo, rehema zake hazikomi, upendo wake haubadiliki, neno lake linashibisha kutosha, neema yake inatosha, anaongoza kuwa na haki, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Najisikia kumwelezea lakini haelezeki, hafananishwi, haonekani wala halinganishwi na wala hapingiki. Huwezi kumtoa kwenye fahamu zako, huwezi kumtoa kwenye mkono wako, wala huwezi kumwacha na wala huwezi kuishi bila yeye. Mafarisayo walishindwa kumshitaki, Pilato hakuyaona makosa, misumari ilishindwa kumshikilia, kifo hakikumshikilia, wala kaburi halikumtuza. Alitembea juu ya maji bila kuzama, alipaa angani, wala nguvu ya mvutano haikumshinda. Hey, huyu ni mfalme wangu. Sidhani kama unamfahamu vizuri. Yeye ni mti wa uzima, yeye ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, yeye ni bendera yangu nikiwa vitani. Oh, huyu ni mfalme wangu. Sijui kama una taarifa zake vizuri. Oh, niko ambaye niko, Alfa na Omega. Yeye ni mti wa uzima na ni msaada wa karibu wakati wa shida na matatizo, baba wa yatima, mume wa wajane, mtetezi na ni ngome imara. Majina yake yana nguvu, mkononi mwake muna uwezo wa kuinua na kuwatukuza watu wake. Oh, haleluya, haleluya. Wanyama hawatoshi kwa kafara, wala misitu yote haitoshi kwa kuni. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye alikufa akafufuka, yuko hai milele na milele na milele na milele, na nguvu za kutoka mautini zina yeye. Hey, haleluya, haleluya. Yesu ndani yangu, Yesu mbele yangu, Yesu nyuma yangu, Yesu kulia kwangu, Yesu kushoto kwangu na juu yangu, na Yesu maishani mwangu. Yeye ni tumaini langu na chanzo cha ujasiri wangu. Yeye ni haki na ni utakatifu wangu. Ana kauli ya kila tatizo, anawaambia wagonjwa. Yeye ni daktari, ulituma neno lake na kuwaponya wote waliokufa. Anawaambia yeye ni ufufuo na uzima. Waliokata tamaa anawaambia, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wenye dhambi anawaambia, njoni kwangu tusemezane, dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Huyu ni mfalme wangu, sijui kama unamjua vizuri. Oh,